Mheshimiwa Spika, Tanzania inathamini ushirikiano wa kimataifa na ingependa kuishi na mataifa mengine kwa msingi wa kuheshimiana na kufaana. Serikali ina dhamira ya dhati kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo na nchi marafiki na mashirika ya kimataifa. Daima tutajielekeza katika kuongeza marafiki na kupanua fursa za kiuchumi kwa nchi yetu na watu wake. Kama taifa tunapenda tuheshimiwe kama sisi tunavyoheshimu mataifa mengine. Asanteni sana. Asanteni waheshimiwa. Nataka nirudie, kama taifa tunapenda tuheshimiwe kama sisi tunavyoheshimu mataifa mengine. Na katika kulinda maslahi ya nchi hakuna mbadala. Katika kulinda maslahi ya nchi hakuna mbadala. Ni lazima tuhakikishe tunalinda utu, heshima na uhuru wetu. Tutaendelea kuongozwa na misingi ile ile ya sera ya nje iliyoasisiwa na waasisi wetu ya kutofungamana na upande wowote. Msimamo wetu ni umoja na ushirikiano badala ya mgawanyiko, majadiliano badala ya amri au mabavu, na haki badala ya visasi. Taifa la Tanzania limejengwa kwenye misingi ya amani na utulivu wa kisiasa. Nguvu yoyote inayokusudia kuchafua misingi hiyo hatutokubaliana nayo. Asante waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine tutaendelea kuimarisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili tuhakikishe ulinzi wa mipaka yetu na ulinzi wa raia na mali zao uko kwenye mikono mizuri au mikono salama. Vile vile taifa la Tanzania litaendelea kutimiza wajibu wake wa kuchangia misheni za ulinzi wa amani za kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Spika, tumezungumza masuala mengi, ila msingi wa mafanikio ya yote haya ni utawala wa sheria, uadilifu na uwajibikaji katika kila ngazi, kuanzia juu mpaka chini. Kufanikiwa kwa yote tuliyoyasema ni kuwa na misingi imara.